Mimi as a woman najua how it feels kumkataa mwanaume. Wanaume wengi huwa wao ndo wanakataa, unajua eh? Na wao wakikataliwa wanakuwa na denial, wanaishi in denial, na wakiona ndo kabisa mwanamke hataki completely, inatengeneza chuki, anaanza kuwa na chuki ambayo haiishi, kwa sababu anaona this is not gonna work out, au atamprovoke yule mwanamke. Sio kila mwanamke ana erupt. Kuna kipindi mwanamke haerupt anymore. Ujue kamalizana completely na wewe, kwa hiyo unakuwa unajichosha na you are saying this kwamba say something if you don't really love someone or you don't like that person anymore.
No,
Mi naona ni rahisi, sikiliza, I think me and you, this is not working out, boy, bye. You understand? Oh, this has to end. Kuna watu ukishawaambia tu hivyo, this has to end, me and you are not working out, anaenda anza kujipendekeza kwako, baadaye anaona yani una mpango naye kabisa completely, anaanza kukufanyia zile personal attack. Na personal attack hizi zipo kila eneo ambalo lina mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili. Onesmo, afya ya akili ni eneo pana sana kulidiscuss.
Na ndio maana mimi
Mtu mwenye akili zake timamu hawezi kukaa kumwongelea DJ kidogodogo wakati washaachana vibaya shit, afu wewe unaona huyu anaongelewa shit, unafurahia. Kuna siku na huyu huyu atakuongelea wewe shit, alafu umeshaniongelea shit, kesho Valentine, tumeachana January, February is here, Unataka turudiane kwa sababu
Tunataka tuachane. Tunataka turudiane. Kuna vitu vitu.
Eti kuna vitu vitu. Ah, no.
Mi nilimwambia mtu mmoja jambo, unajua kuachwa sio kufa.
Kweli.
Eh, yani kuachwa sio kufa. Kuna watu wamejitengenezea taswira fulani hivi kuhusu mahusiano, yaani wanaamini kwamba yule mtu ni wake wa milele. Hata sisi tuliooa kuna tunakaa tu kwenye ndoa tukiwa tunatambua kwamba kuna wakati mwanaume au mwanamke anaweza akakuacha, kwa sababu ni binadamu, ana hisia. Hisia zina tabia ya kuisha, zina tabia ya kubadilika. Pia kuna mfumo wa maisha unaweza ukasababisha penzi likaendelea au likafanya nini, Likafa.
Likafa. Na pia kuna mwanamke kumpenda mwanaume mwingine zaidi.
Ehe. Sasa ndio maana mi nasema kwamba bora ukawa real au ukawa halisi kwenye mahusiano ulionayo, kwamba kama umempenda mtu uhakikishe unapata nafasi ya kujiuliza, kwa sababu kumekuwa kuna tabia ya wakurupukaji wengi sana kwenye mahusiano. Unakuta mtu ametamani, anasema amependa.
Kweli.
Sasa watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya kutamaniwa na kupendwa.
Na Kupendwa.
Mtu anayekutamani, wanawake, mimi nawafungulia ikodi. Ukiona mwanaume anakupa attention nyingi, yani ndani ya muda mfupi anakubrandi mke wangu, malkia wangu, nini, huyo mtu mimi nakuhakikishia, baada ya kumpa penzi katika 100%, asilimia 92 au 95 huwa harudi. Lakini mwanaume ambaye amekupenda kwanza, hana pupa na wewe, atakuwa ni mtu ambaye ana subra, yani hata kuonana na wewe mara ya kwanza hata hitaji sijui mwende faraga na nini, utakuta atakuwa free. Yani Diva, uko wapi? Niko kazini. Basi mimi niko hapa nje, nataka nikuone tu, mimi nipite. Utashangaa mtaweza mkakaa hata kwenye mambo ya kuzungumza almost hata wiki 2, miezi mingapi, hana haraka na wewe, si amekupenda, anajua hata ehe.
Taratibu naenda,
Lakini ukiona mwanaume au mwanamke anapupa sana, unajua wanawake pia ni binadamu, wanapenda na kutamani pia. Kuna mwanamke anaweza kupenda mwanamke, lakini shida inayotokea ulimwengu ambao tunao sasa hivi, wanaume wengi tukimwona mwanamke amefungua hisia zake akamwambia mwanaume nakupenda, ni kama vile yule mwanamke ni mhalifu, ni ameshindikana, ni yani, mwanamke ana haki ya kumwambia mwanaume nakupenda pale akiona yeye sasa kama ametengeneza mazingira, lakini yule mwanaume hatambui na amempenda mwanamke, anamwambia. Sasa shida yetu sisi tunakuwa na mentality ambazo wewe mara nyingi unazikataa kwamba kibongobongo, yani mnaona kama mwanamke hafai kupenda, kutamka na kupenda na nini.
Eti.
Hicho kitu sio sawa.